Watoto wetu wa kike wana changamoto nyingi, sisemi wavulana hawana changamoto, lakini wa kike wana changamoto nyingi. Kuna mafisi watu huko, wakiona sketi za shule zinawadhuru, wanatamani kujua ndani ya sketi kuna nini. Na niwaonye, ukiona sketi ya shule inampendeza mwanafunzi, kamshonee mkeo, usiniharibie hawa watoto, nitakufunga. Na hilo namaanisha nitadili na wewe vizuri kabisa. Nitaacha kazi zangu zote kufanya kazi yako. Wewe ukiona sketi nzuri tukamshonee mkeo hivi vya bluu, mtilie malinda, mpe na sweta la bluu hilo ili afanane na hawa. Ni kama linachekesha hivi, lakini ukilifanya ndugu zangu halichekeshi. Kwa sababu wewe ulikuwa ukatunzwa ukafika hapo ulipo. Kuwa mheshimiwa diwani alitunzwa akapita kama nyie watoto wangu, na niwaambie msikubali. Yaani hakuna kitu kizuri sasa hivi ni kusoma tu. Tunataka wakina Dr. Samia wengine watoke Bukwimba Sekondari. Tunataka waheshimiwa wakuu wa mikoa watoke hapa, wakurugenzi watoke hapa, waratibu wa TASAF watoke hapa. Bila shule haiwezekani watoto wangu. Kwa hiyo mtu akikwambia anakupenda mwambie asante, lakini Mungu ananipenda zaidi, nimetumwa kusoma.